Nataka kitumbua, muhogo umekoma. Kama kweli umekipenda uje utoe barua, sio hivi kimya kimya na mimba utakimbia.
Ukitaka kujua mtu uko na yeye kama anakucheat, chukua simu yake, ingia kwa settings, kwa settings unaingia unaangalia kwa nini, unaangalia ngili unafika uangalia huko kwa pesa jua na ukitembea tembea tu hivyo kwa ukifinya finya huko utaangalia.
Yaani leo baba kamposti mama, mimi nikakomenti mtaachana tu. Sasa naona nguo zangu nje pale, sijui anataka nifulie.
Yaani maisha yanitese na mapenzi yanitese, si nitakuwa ni mbwa, huo utakuwa ni uhumbwa. Yaani kidogo kidogo ni mposti, nikakumbuka kumbe wachawi sio wazee. Naijua hiyo.
Mambo.
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa niko free, una shilingi ngapi tukamalizane?
Nakuta jina lako unaitwa nani?
Naitwa niko free, una shilingi ngapi tukamalizane? Sijui na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa sina kitu ntunuku tukaenjoy.
Baby.
Yes.
Yaani marafiki zangu wananitania huku.
Wanasemaje?
Watu wanasema, "Hey, mwambie shemeji basi akuoe, tunataka tukuone kwenye shela tule pilau ukumbini kwenye harusi yenu."
Wewe umewajibu nini?
Ndio nimwambia nitaongea na baby anioe mwaka huu.
Unajua baby, kipindi kile hata mimi wakati nakutongoza nilikuwa nakutania, alafu kakubali kweli. Sasa huenda wiki ya utani bado inaendelea.
We baby, si uliniambia mimi na wewe ni wakufa na kuzikana jamani.
We, mi hapana, labda kama utakufa peke yako.
We haufi.
Mi siwezi kufa kwa ajili yako baby.
Eh, jamani, nyewe wanaume mna roho mbaya.
Ndo tulivyo blood.
Mi blood tena.
Niwe handsome alafu nikutafute kila siku. Sasa umuhimu wa mimi kuwa handsome uko wapi? Yaani niwe handsome alafu nifanye kazi ya polisi. Mimi ni GPS sasa, nikutrack, nikutafute sasa. Yaani hey, wewe Mungu anipe vyote. Shetani.
Nakunywa maji mengi, napiga push up nyingi, nakimbia kilomita 3, nalala mapema, no sex.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Jana sinikimbizwa na ng'ombe, kila nikikata ng'ombe kona yupo, kila nikikata ng'ombe kona yupo. Umesema eti hii hasa.